Kwingineko, familia nne kutoka eneo la Thuthu huko Kangema, kaunti ya Murang'a zinaishi kwa huzuni miezi kadhaa baada ya wapendwa wao wanne kutoweka kwa njia isiyoeleweka. Familia hizo zinasema zimekuwa zikiwatafuta wanne hao katika hospitali tofauti na hata kutembelea mochari kadhaa hapa Nairobi, lakini hakuna maelezo kuhusu waliko. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Nyuso zinazoashiria huzuni na majonzi ya zaidi ya miezi miwili ya kutowaona wana wao. Sintofahamu ikigubika vijiji vya Wanjerere, Kahari, Thangathi na Tuthu visielewe vijana hao wanne waliko. Miongoni mwa familia hizo ni ya Anthony Gitere ambayo inamtafuta Eric Joseph Irungu aliyeonekana mara ya mwisho mwezi Machi mwaka huu. Gitere anasema aliwahi kupokea taarifa kwamba mwanawe amelazwa katika hospitali ya Mathare, lakini alinyimwa ruhusa ya kuthibitisha kama kweli ni yeye, jambo ambalo limeongeza uchungu kwa familia yake.
Tumemtafuta mpaka mwisho. Sasa ni miezi 3 inaelekea, na alikuwa kijana mdogo tu, kijana anasoma, alikuwa kijana mdogo tu anasoma, ako na miaka 24.
Familia nyingine ambayo imekuwa kwenye huzuni ni ya Stanley Gathogo ambaye alitoweka mwezi wa 6. Familia yake inasema aliondoka siku hiyo aliyotoweka na hajawahi kuonekana tena.
Siku hiyo alienda, hatujasikia ameenda wapi. Siku nyingine alikuwa anakwenda Wanjerere ama Tuzo, lakini anarudi kwenye mahali iko sherehe, alikuwa anapendelea kwenda, lakini tumeuliza mahali pengi, mahali yeye wazoea kwenda ama mahali anajua, hatujapata mtu aliyemuona.
Tulimtafuta, hata watu walikuja wengi siku ya Jumatatu kama watu 200 wakaingia kwa kishaka, wakamtafuta wakamkosa. Sasa tunauliza ikiwa ni serikali ama ni akina nani wale wangekuwa wamemuona Gathogo, watuambie pahali yako tunaweza kumwendea.
Familia za wanne hao zinasema zimetumia wiki kadhaa kuwatafuta jamaa zao hospitalini na hata kutembelea mochari jijini Nairobi, lakini zimerudi nyumbani mikono mitupu.
Nimemtafuta sana. Naomba kama mahali anaonekana ama mahali ananisikia, ningeomba arudi nyumbani ndivyo aendelee na masomo yake.
Familia hizi sasa wanaiomba serikali au yeyote aliye na habari kuhusu waliko jamaa zao kujitokeza, wakisema hali hiyo ya kutokuwa na uhakika kwa muda mrefu inawapa tumbo joto.
Mũtheru wĩ mũtheru Ngai.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.